But this time round sisi wenyewe tumejipanga na tumejipima na tunaona mmoja wetu wa jamii yetu kutoka mkoa wa Magharibi anatosha kuwania kiti cha urais. Na mimi ningependa kuchukua fursa hii kushukuru President Uhuru Kenyatta. President Uhuru Kenyatta nimeona amekuwa na ile wazo mzuri ya kuacha Kenya kama iko pamoja. I want to thank His Excellency. Na hata ile bidii yake mumeona juzi amejaribu sana kuleta viongozi wote pamoja. Ndiposa jana kumekuwa na mkutano mkubwa pale State House. Na tunamshukuru sana, and I want to assure you, President Uhuru Kenyatta, we shall work with you. Tutahakikisha kwamba serikali yako iko sawa na hata ukienda nyumbani umeacha serikali kwa mikono ambayo inafaa. Lakini jana tulituma party leader wetu aende atuwakilishe kule, na vile alifika kule walijadiliana mambo mengi ambayo yeye mwenyewe atakuja kutuambia hapa. Lakini party leader, ningependa kukuambia leo hapa ya kwamba ukienda kwa hizo mikutano, it is not about Musalia Mudavadi. You are carrying the responsibility of your people hapa nyuma. Sasa usifike pale useme unaachia mtu, ujue it is not your decision as Musalia Mudavadi. This time round sisi kama viongozi tumesema you must be on the ballot. Na kama utafika na upige story ingine, basi hata sisi tutakuacha kwa mataa, tutakuacha kwa mataa kabisa. You are not going to support anybody. Ni wewe umeshatoa nguo, kengele zimepigwa, unaenda kwa mtoni mpaka hiyo kitu tukate, hiyo kitu mpaka tukate, hauna option basi. Na mimi nimekuambia kwamba mimi nimeona hata vile Mheshimiwa Agoi anasema ati aliona Waluhya watatu hapo wamesimama hapo. Mimi ningependa kusema msifurahishwe na hiyo picha ambayo ilikuwa pale. That was an embarrassment. Hiyo ilikuwa kuonyesha kwamba Waluhya hatuko pamoja, na kuna mtu anajaribu kuleta ile dhana kwamba Waluhya hawako pamoja, na huyo mtu anaitwa Raila Amolo Odinga, because yeye ndo anatembea na kugawanisha Waluhya. Sisi Waluhya, we must say that we are behind Musalia Mudavadi. Hakuna kiongozi mwingine. Msiseme ati oh, Wetangula yako hapo, oh, Oparanya, ati wakae chini waelewane. No, ni sisi tushaelewana. Kiongozi wetu anaitwa Musalia Mudavadi.